Wachokonozi.
Watalia na kusaga meno.
Watalia na kusaga meno. Kwa hiyo mimi nikiwaambia watu kwamba yale mambo ya kwenda kanisani kusali hayakusaidii kuvuka kwenye steji nyingine za ulimwengu, watu wanadhani natania.
Lakini mtu anaweza akasema hizo ni story tu.
Sawa, ni story, awekeze kujifunza ile.
Hizo una uthibitisho gani?
Sasa nitamthibitishaje?
Sema anabisha kwa sababu hajafanya research.
Nimesema hivi, huwezi kutoa ambacho huna.
Okay.
Yeye hana hiki anachokisema, ndio maana anatoa boko.
Ndio maana anatoa boko.
Mimi na wale wengine ambao wanaelewa wanachokizungumza wako kimya.
Wako kimya.
Mimi nazungumza tu kwa kuna jamani, kuna ABC.
Dokezo, kuna dokezo.
Ehe.
Sasa dokezo tu watu washachanganyikiwa.
Yes. Maana wengi wanatumia sheria ya siri ya ulimwengu. Sheria ya siri ya ulimwengu inasema mambo yote ya ulimwengu yenye ukuu hapewi kila mtu,
Atachanganyikiwa waliojiandaa.
wanapewa watu waliokuwa initiated, walioapizwa na kubatizwa.
Okay.
Kubatizwa sio kubatizwa kwa kanisani.
Au maji mengi yale.
Ehe, lazima uwe initiated ndio upewe siri. Na changamoto ndo unaiona. Hawa watu wanaitwa wachawi. Uchawi maana sio kitu kibaya. Uchawi maana yake ni siri. Neno uchawi maana yake ni siri.
Secret ya watu wachache.
Siri ndio maana inaitwa witchcraft. Ujuzi upi mnaotumia?
Ni ujuzi upi?
Kwa ukisikia mchawi kwamba ni mtu mwenye siri. Sasa wale wanaitwa wachawi ni kwamba ni watu walipewa siri ambazo walitakiwa wazitumie kwenye positivity, wenyewe wakazitumia kwenye negativity. Wanaitwa wachawi, walogi.
Walogi.
Alafu kuna ambaye amepewa siri hizi amezitumia kwenye positivity, anaitwa mganga.
Ah, ndo waganga. Wana heal, wanaponya.
Wana heal. Kwa kuna healers na waharibifu.
Okay.
Sasa hao waharibifu hao walogi ambao hawa ni wamepewa siri, lakini kwa sababu walikuwa upeo wao ni mdogo, kwa hiyo wanazitumia ni negative way na hawajafaulu kuzitumia ni positive way.
Ni uko chini.
Kwa hiyo mimi nakuhakikishia, kati ya mtu anateseka na siri ni mlogi, maana hajavuka daraja ya kutumia siri hizo kwenye positivity, zinamtesa yeye mwenyewe.
Anateseka.
Ndio maana mtu yote anaitwa mlogi huwezi mkuta ametajirika, ana maisha duni, kwa sababu hizo siri hajawahi kufaulu kuzitumia in a great way, anazitumia in a negative way.
Kweli. Yaani hajabariki watu wengine.
Sio kubariki, yeye mwenyewe hajawahi kuzielewa, yaani tu alisikiliza ni information akapagawa, akachanganyikiwa, akaanza kuzifanyia kazi. Kumbe anapozifanyia kazi, uelewa unapofanyia kazi, kuna muda usipokuwa makini unapagawa na uelewa. Kwa sasa wewe unakuwa mtumwa wa uelewa, sio muelewa wa uelewa.
Okay.
Kwa hiyo watu wanaosema wachawi, mtu anayemwogopa mchawi ni mtu mjinga, kwa sababu haelewi mambo haya, hajajifunza.
Hey.
Lakini mtu ambaye amejifunza vitu hivi, mchawi ni mtu mmoja anateseka sana.
Ana mateso ndani yake.
Yule mnamuita mlogi anateseka sana, maana ni mtu mwenye siri ambazo hakufaulu mafunzo ya siri hizo, kwa anayatumia in a negative way. Na yule ambaye amefaulu mafunzo haya anatumia in a positive way, anakuwa healer. Ndio maana mchawi anakurushia ukichaa, healer anakutoa ukichaa.
Okay. Yeah, iko hivyo.
Na healer anaweza kufanya yote mawili,
Kuroga na kuponya.
na kukuponya, yote anaweza. Lakini mchawi ameshavuka hiyo stage.
Kwa hiyo hiyo stage amevuka. I mean,
Lakini huyu mjinga ambaye amepokea tu maarifa akaanza kuyafanyia kazi in a negative way, hawezi kukuponya, anaweza tu kukudhuru.
Okay.
Maana upande wa kuponya hajafundishwa
Na hajafika hiyo stage.
stage A na stage B. Na ndio maana kwenye initiation za mafunzo haya lazima kwanza upitie degree tatu za awali. Umeona bwana?
Kwa nini ziitwe degree?
Degree ya kwanza unaitwa mtafuta njia, lazima upitie. Degree ya pili unaitwa kuhani. Degree ya tatu unakuwa kuhani mkuu. Sasa ukitoka hapo sasa ndio umeanza base ya kwenda kwenye kujifunza, na sehemu zote hizi lazima uwe initiated, na ndio maana nilikwambia.
Okay.
Na hapa ndipo ile siri watu wanatumia wanaita mafuta ya upako inapotokea. Mafuta ya upako sio mafuta kwa ajili ya kila mtu. Haya mafuta ya upako wanayopewa hii ni all purpose, hii wanaita nini? All purpose oil. Ni haya mafuta ya kupikia ndio wanapewa.
Naam.
Lakini wangekuwa wanapewa ile mafuta ya upako kabisa. Yaani sijui kama watu wanaelewa maana ya upako ni nini.
Ah.
Eh? Kwanza mafuta ya upako, unapozungumzia mafuta ya upako, utazungumzia mafuta ya paka, paka mweusi, utazungumzia mafuta yake lazima yahusike.
Eh?
Utazungumzia mafuta ya tembo.
Ah.
Kwa kama kweli watu wangekuwa wanatoa mafuta ya upako, paka wasingekuwepo mitaani wanaranda,
Eh.
tembo wasingekuwepo sasa hivi Serengeti, kuku weusi wasingekuwepo, vinyonga wasingekuwepo, mijusi wale wekundu wasingekuwepo, maana mafuta yao yote yawe yanatumika kama mafuta ya upako. Bundi wasingekuwepo, umeona, maana mafuta yao yanatumika. Fisi wasingekuwepo, na ndio maana hapa Simiyu Simiyu yote.
Wasingekuwepo.
Fisi akifa hata kwenye lami, watu wanaweza kung'oa hadi lami.
Kudade.
Waondoke tu na ile damu yake.
Ile damu wachukue.
Kwa sababu wanaelewa iliyoko pale.
energy mzee
Sasa hao wanaenda kwenye haya makanisa kupewa mafuta ya upako, wanapewa tu geresha, hamna kitu wanaelewa.
Yale mafuta ya kupikia yale.
Hivi vitu vyote nilivyovisema hivi ndio vinatumika kama mafuta ya upako kwenye mambo ya kilimwengu. Haya mengine watu wanapewa mafuta ya kupikia. Kwa sababu najua hata mafuta ya mdalasini mkuu na karafuu kuu hawapewi kwa sababu ni gharama kuyatengeneza na ni gharama kuyatoa. Kwa hiyo ukiniambia mimi mafuta ya upako, nawaambia wale watu wanapewa mafuta ya upako, waende wamuulize mchungaji wao. Haya mafuta ya upako unayotupa yametokana na nini?
Umeyatengeneza nini?
Utagundua ni mafuta ya mang'ombe wamepewa, au mafuta ya alizeti au ya mimea, sio upako.
Okay. Au ya mimea.
Yale ni mafuta ya chakula yaliyopewa jina mafuta ya upako.
Watu wanasema sasa wachokonozi tunashukuru kwa kutusanua.
Yes. Lakini mafuta ya upako halisi yanatokana na hivi vitu ambavyo nimevizungumza. Mfano watu wanacheza gambling. Hii wanacheza nini?
Yeah. Kamari, kamari.
Wanabeti, kamari. Mtu anayecheza kamari ili awe anakula sana lazima atumie mafuta ya tembo.
Kamari. Eh?
Yes.
Ase wazee wa betting, mmesikia hiyo?
Sasa utaweza kwenda kupata tembo kule Serengeti, wakikukuta ni chuma.
Mmesikia hiyo? Ila kweli ukikamatwa ni chuma, ila ukibahatika
Umeona? Lazima watumie mafuta ya tembo.
ushakula milioni kadhaa hizo.
Wale magambla wakubwa duniani wanaelewa nini nazungumza. Lazima watumie mafuta ya tembo.
Aise.
Umeona bana?
Bwana, hii issue hatutaimaliza. Hii ni ndefu sana. Na watu wanataka series hiyo. Umedokezewa, tumedokezewa of course.
Wachokonozi.